Nakuuliza wewe, uko unatokea wapi? Si nimekuacha nyumbani wewe? Alafu alikuruhusu kutoka bila ruksa yangu mimi nani? Twende. Twende. Toa nguo yangu. Chafu chafu yako. Toa, sogeza. Ah, kaa. Jinga wewe. Haya. Nataka unieleze. Ulikuwa wapi? Shenzi wewe. Wewe kazi ya kutoka toka, kumbe mimi nikitoka na wewe unatoka unanyanyua malapa yako haya. Yaani wewe mjinga ujue. Sasa ninachokwambia usiposema, wewe usifiche. Hebu niangalie mimi. Usiposema safari hii na kurudisha kwenu kijijini. Mjinga wewe. Unamaliza maliza chapati na mandazi tu hapo. Maboga umemaliza kwa jirani pale. Shenzi wewe. Haya, ndizi hizo kwenye ndoo ziko wapi? Ushawapelekea makanga boy wako huko eh? Sasa ninachokwambia lazima utaniambia leo ulikuwa wapi. Nasema hivi, nataka unieleze ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa dada.
Eti kwa dada. Kila siku kazi ya kwenda kwa dada yako. Unachokisema huko unakisema nini au unakileta nini ukifika hapo? Sio kwamba nakukataza kwenda kwa dada yako, lakini angalia na uage. Sio nikitoka tu basi na wewe unatoka moja kwa moja. Mimi jeuri. Aya, nieleze kitu cha msingi ambacho uliendea huko kwa dada yako.
Sawa, sawa, nitakwambia.
Sema.
Ila usinigomee.
Aya, sikugomee, sema. Niambie.
Mume wangu. Ila naogopa.
Sasa kesho nachukua hisa yangu, nachukua na cheni yangu na nguo zako zote ambazo nimekununulia mimi. Naenda kuziuza. Mbao.
Mume wangu. Rudi ukae kwanza.
Shida, mbona umerudisha?
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nimeshtumiwa uchawi.
Uchawi?
Sasa kinachokuogopesha, mtu umesema ulikuwa kwa dadako, kinachokuogopesha nini? Aya, kwa dadako ulifuata nini? Hebu usiogope, usiogope. Kwa dadako ulifuata nini?
Nilienda kusuka.
Ongea kwa sauti kama mimi kiziwi, unasemaje?
Nilienda kusuka.
Kusuka? Yaani ushanifanya mimi mtoto eh? Kusuka unatoka huko unakimbia, mbona unatetema? Umefumaniwa huko eh? Yaani tayari kimenuka mtaani huko. Feti. Upendwe vipi wewe?
Sio hivyo mume wangu.
Sitaki. Tulia sasa. Aya, nieleze kwa dadako ulifuata nini?
Nilienda kusuka.
Unasemaje?
Nilienda kusuka.
Ulienda kusuka eh? Sasa kama ulienda kusuka, kilichokufanya ukimbie huko mpaka nakuita pale unaogopa mpaka dakika hii unatetema kama maele. Nini? Wewe una kifafa?
Hapana.
Nakuuliza umeanza kifafa?
Nisikilize basi.
Aya, sema.
Mume wangu. Kumbe dada ni mchawi.
Uchawi?
Eh.
Nikakushtumu wewe uchawi.
Na mdogo wangu ilikuwa hivi. We vipi?
Kumbe dada wewe ni mchawi.
Mchawi?
Ndio, wewe ni mchawi.
Mimi huyo? Jamani, makubwa. Makubwa. Yaani yule aniite mimi mchawi? Ataona. Nitakuonyesha.
Kwa hiyo jambo hilo tu ndio limekuhuzunisha.
Kwa unaona ni jambo zuri hilo? Si amenizalilisha?
Hakuna kutuzalisha kwa sifa. Kwani wewe sio mchawi? Eh? Sasa sikiliza mke wangu, nikwambie kitu. Yule atatutambua. Sawa?
Ndio mume wangu.
Bye bye.
Mchawi? Au ndo maana hebu tulie kwanza. Kuna nini? Ha? Unajua mke wangu, kuna kitu kinanijia saa hizi. Inawezekana kwa sababu kuna mambo nayaona kwa blaza wangu, yaani shemeji yako. Ni kweli, ni kweli. Sasa kitu kimoja, hata ile ndoto ya usiku siku ile nadhani ilikuwa kweli. Bila kuchelewa twende kwa mtaalamu. Twende kwa mtaalamu mke wangu. Afu inawezekana hata wewe ushike ujauzito kwa sababu hizo jue. Mara tukilala ndoto, yani sina amani.
Sawa mume wangu. Hata mimi naona hivyo.
Kuchelewa. Twende mke wangu kwa mtaalamu. Twende, inawezekana upate ujauzito kwa sababu hiyo. Sababu najitahidi kweli kupiga ngoma, lakini ngoma yangu haifumuliwi bwana.
Nanga luono numekupelekeja moto. Aya. Aya. Baby. Lazizi. Usije ukanisaliti mwenzio, nimekutoa mbali baby. Aya. Aya. Nilimtuma sokoni akatafute machungwa. Lazizi. Nimepata taarifa kutoka kwa mizimu. Kuna ujio unakuja, maokoto. Leo. Kwa hiyo kaa tayari mpenzi Lazizi.
Karibuni. Naitwa Mwajuma Ndala Ndefu, ukipenda niite Chaudele.
Unaitwa nani?
Chaudele.
Chaudele ngedele.